Anaitwa Baba Akram. Namba 40 ya picha yetu safi kabisa wanaita Twins in Love. Nafikiri kwamba hapo ulipokaa una enjoy sana tu. Oh, majembe wa kazi. Nimekuambia sasa hivi nakula shavu sana kwa huyu jamaa. Kwa hiyo na wewe pia ukienda kumuungisha hizi bidhaa, basi utakuwa unakula shavu kwa sababu kwenye pesa yako ulikompiga budget ya kununua bidhaa kama hizi, utakuwa umepata punguzo kubwa kupita mahali kokote pale. Kwa hiyo utabaki na chenchi kidogo ya kula shavu. Unaona mambo hayo? Na pia ukiwa Moshi Kilimanjaro, usitafute mahali kwingine pa kupata movie kwa bei ya jumla pamoja na reja reja. Ukapewa movie ambazo zimerukaruka, movie ambazo haziko up to date mpaka watu wapige upirate wapate. Welenga moja kwa moja kwa huyu jamaa. Mzigo wote wa jumla na reja reja wa movie zote za marejeo wote bomba, basi unapata kwa heshima, au sio? Jamani, mtu wa Mungu sana. Basi nunua vifaa vyako vya stationery studio, au sio, makompyuta nini, laptop kama wewe ni mwanafunzi, au sio, kama wewe mzazi unataka kumnunulia mtoto wako laptop, basi hebu mtafute huyu jamaa mahali kokote anakuagizia mzigo. Una mambo haya, ni wewe tu. Biashara hizi zinafanyika kwa uaminifu mkubwa kwa sababu zinafanywa na watu wa Mungu. Kwa hiyo just take care, angalia mawasiliano yako hapa ili usije kuingia cha kike. Uhakikishe kabisa kwamba umeshampata mtu huyu. Wanamuita Baba Akram. Umeona mambo haya? Hey, yuko pia kule Shabaha, yani yuko kwenye viunga vyote vya Motown Kilimanjaro. Sijui kwamba unasubiri nini. Jamaa yuko vizuri sana. Eh bwana, twende sawa. Basi hakuna shaka, namba zangu za simu za kupata huduma zetu tangu mwanzo na kujulishaga tu 0678 095 458. Kwa hiyo kama una biashara pia unaweza kufikisha matangazo yako kwenye namba hizo, basi habari itakuwa nzuri sana, takutangaza utasikika, au sio? Ndio kama hivyo. Kitendo cha mikono kukutana, dada roho yake ilishtuka. Hata huyu huko anakunywa kwa sababu mwenzake alikuwa akitaka kwamba huyu Weksa atampa kazi gani. Wewe vipi, mbona umeshikwa na butwa? Mbona umeacha? Umesema Weksa ulikuwa unataka naye umpangie nini? Anaambia bwana, nimesikia kizunguzungu. Huyu akamtoa, wewe Feyan, hebu twende nikuchukue.
放你回去好。
Akamtoa ili asitamke chochote kwa sababu anaona kama vile binti anavuka mipaka bwana. Kajina anamtoa kwamba binti amelewa, kwa sababu binti akinywa pombe kidogo basi kichwa kinakwenda spidi. Huyu akaona mbona kuna shughuli hapa mzee, inakuwaje? Wewe kishofe, hebu tembea taratibu bwana, mbona unatembea ka
小凤，
unajua umelewa wewe. Ni msumbufu.
小心啊！你呀，只有一杯酒的酒量还喝这么多？
没有啦，我只是觉得很轻松啊。你看我，哦，还在福尔摩沙站。
Ni msumbufu kweli kweli. Anaambia bwana, tayari nimeshakamilisha kila kitu, misheni yako nini ni aje, kwa hiyo natakiwa nitoe taarabu yangu kule.
还没有
Akaambia unafikiri kwamba hii mambo imekwisha?
简单
Sio kirahisi rahisi namna hiyo uondoke.
证明我是装，
Kabla sijaprove kwamba mimi ndio Sufei wa ukweli, wewe bado unatakiwa ni support mimi ukiwa unaendelea kuact hivyo hivyo kwamba ndio wewe.
你都要帮充我。
可是我怕。
Mimi nafikiri kwamba nikiendelea kuwa kama phoenix, yani kama njiwa au ndege yule ambaye wa rangi rangi nzuri nzuri phoenix, nitashindwa kurudi kuwa kama kunguru, kwa sababu yeye anajielewa maisha yake ya chini kama kunguru.
你
Akaambia usiogope, nishakwambia kila kitu kabla, yani tutashare na wewe kila kitu.
会
Hakika mimi nataka nikwambie, kwa sababu mazingira kama yale ya utajiri mkubwa, alafu niko alone, sina hata ndugu, hana maana yoyote kwangu.
物质
Unaona mambo hayo, hana maana yote kwangu.
重视的。
Kwa hiyo kitu ambacho ni cha msingi, hata mamako anajua. Unaona mambo hayo, tutaishi wote kwa pamoja, utashare kila kitu na mimi ndio.
那
Je, kuhusu mapenzi?
我们都知道啊，
Manake OX yanafahamu kabisa kutoka kwa moyo wake wote anakupenda.
容易忘记自己是假的。
Manake sometime najisahau kwamba mimi ni feki.
伟翔现在虽然不知道你是真的飞，我觉得他不知不觉好的。
Wexa anajua ana mapenzi ya aina gani na moyo wake uko vipi, jinsi alivyoutambua. Kwa sababu mimi si ndo ananidhani kwamba ndio wewe.
说来电
Manake mimi naonaga hii mambo, mtu ana sign connection, baada ya kutumia kalamu anatumia chopstick.
就是不小心
Wengine Wanalewa, wanasahau, wanachukua pombe nyingine wanakunywa, labda anaokota kinywaji cha mtu mwingine. Alafu na pale nilikuwa naona mnaokota wote pombe ambayo inafanana pale, ndio maana nikashtuka. Kwa hiyo nataka uniambie unampenda huyu Exa? Naomba ajibu.
我现在没有心情想这。
Mimi siko kwenye mudi ya kuwaza ya mambo,
我的身份问，
kwa sababu shida yangu mimi, yani shida zangu mimi mwenyewe ni wajibu na nahitaji nguvu ya kutosha. Kwa hiyo mahusiano no, na sitaki kuwaza kabisa mahusiano hayo.
现在不敢想太多。
Unaona bado ana shule, anatakiwa kutunza nguvu kwa ajili ya kupambana mpaka dakika mwisho. Twenzetu nyumbani bwana. Kule nyumbani kule kwenye jengo la kitajiri wanamsubiri.
这么晚了还……
Yaani kwa nini kachelewa hivi? Atakuwa wapi? Mbona mimi naogopa? Mama Mrs. Gui, kumbuka ndo namjali sana. Mrs. Gui mara kidogo amekuja.
哦，我都快急死。
Nimeogopa kweli kweli. Alikuwa nje ya mjengo hapo.
这位是……
Huyu ni Lang Shofei.
哦，柜长，梁小凤，
Wakati huo Shasha anachungulia. Huyu ndio ule mwokozi wangu aliyekuwa ameniokoa. I say Miss Lian.
贵嫂，
Mrs. Gui jamani, binti anajidai boya.
要当面给你道谢，
Nilikuwa nataka nikutanege na wewe baada ya kusikia habari zako nikushukuru.
长得这么漂亮，
Mimi sikujua kwamba una moyo mwema alafu mzuri namna hii. Karibu basi ndani. Akamwambia bwana, muda umeshaenda.
去了，
Natakiwa nirudi.
那我把司机叫起。
Then basi nitamwambia driver akuchukue.
了，
Akaambia hapana, mimi nitachukua taxi.
贵嫂没，小凤常常会来。
Mrs. Gui ni sawa. Atakuja siku nyingine apata chance.
晚啊，那我送他出去了。
Basi ukiwa na chance
嗯，请。
then ngoja nimsindikize.
拜拜拜。
Bike chauffeur. Shasha anachungulia sijui kwamba na mipango gani bwana. Huyu demu wake napita.
你们两个互动，
Nyie wawili wote mna act kwamba mko karibu sana. Mahusiano yenu nyie wawili yakoje? Nataka nijue. Shasha anataka kujua.
梁小凤，
Long chauffeur. Haya. Sijui manake Shasha naye ni kichomi. Kuna kitu aligundua hapa. Angalia. Aliita Long chauffeur akaitika.
小凤，
Yaani kamuita jina Long chauffeur badala ya Nfeni, alafu binti akaitika lile jina la mwenzake. Hey! Itakuwaje kwamba kuna kitu hapo amegundua? Umeona mambo hayo? Umeona hiyo na umenielewa eh? Hebu ngoja, kamuita jina lake really, alafu binti akaita itika hey.
赶快！
Wakati unaikti jina la mtu unaitwa jina jingine unaitika. Mtu akikuita usipende kuitika itika ovyo, angalia kwanza nani anakuita. Huo ni ushauri wa bure ambao nakupa. Unajua hiyo ni episode ya 40. Basi twende tukaangalie episode ya 41. Namba za simu za kupata huduma hii online ni 0678 095 458. Twende tukaangalie namba 41. Bwana karibu sana. Karibu.
笑呢。
什么三角恋爱？